Yamkini unaonekana hufai sana, huwezi kufanya jambo lolote, umejitahidi mara nyingi sana, lakini watu wengine kila mara wamekuwa wakikukumbusha na kukuambia kwamba huwezi kufanya vizuri sana na huwezi kufanikiwa katika hilo unalotaka kufanya. Lakini nataka nikwambie tu kwamba yamkini kwa jicho la mtu mwingine ni kweli, na hatuwezi kuwalaumu watu wengine wanavyokutazama. Kwa jicho la mtu mwingine anayekutazama kwa miwani ya matokeo yako ya form 4, hawezi kuona jambo jema kwako zaidi ya kuona namna ulivyofeli. Kwa jicho la mtu mwingine anaweza akawa anakutazama kwa miwani ya kijiji ulichotoka. Kuna mtu mwingine anakutazama kwa miwani ya umaskini wa familia yako. Kuna mtu mwingine anakutazama kwa miwani ya kozi uliosoma. Lakini nataka nikwambie tu jambo, si kwa jicho la mtu mwingine unaweza kulitimiza lile ambalo unataka kulifanya au kufanya vizuri sana kwenye kile ambacho unajiona wewe ni bora. Lakini je, unajionaje wewe kwa jicho lako mwenyewe? Wewe ni nani? Kwa sababu maandiko yanasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa haijalishi watu wengine wanakuonaje, si vibaya, kila mtu ana haki ya kukuona jinsi anavyotaka yeye. Lakini je, wewe unajiona vipi? Kwa sababu ukichukua hatua wewe kama wewe na si kwa maamuzi ya mtu mwingine, unaweza kufanya vizuri zaidi. Unaweza kuwa vizuri zaidi kwenye chochote ambacho unataka kufanya, zaidi ya vile ambavyo unafikiri kwamba huwezi kwa sababu ya maoni au macho ya watu wengine. Kwa hiyo nakushauri kuanzia leo hii, jaribu kuona wewe unajiona vipi. Angalia sana jinsi unavyojitazama, kwa sababu jinsi unavyojitazama ndio matokeo ambayo unapata. Kwa hiyo nataka nikutie moyo tu kwamba kadri unavyoendelea kufanya wajibu wako, kadri unavyoendelea kuchukua hatua ya kuwa vile unavyotaka kuwa, kuwa makini sana na jicho lako linakutazama wewe vipi, na usibabaishwe sana na macho ya watu wengine yanakutazama wewe vipi.